So mambo vipi guys, hakikisha una ZArchiver. ZArchiver inapatikana Play Store. So leo utaenda kuangalia jinsi ya kuedit OBB Tanzania Traffic OBB. Hii video part 1, I say eti peti tena part 1 au vipi? So hii video itaenda kuelekeza jinsi ya kuedit traffic unayohitaji. So uta open ZArchiver yako. Ukisha open utaingia hapo kwenye Android. Hakikisha una game ya BUS simulator Indonesia, link ya kudownload naweka hapo kwenye comment. Usidownload ya Play Store. So guys, kupata application ya kueditia hii traffic, hizi traffic mode, utanicheki namba zangu zipo hapo kwenye description, utalipia shilingi 5,000 au vipi? Then na kuadi kwenye group letu. So utafungua hiyo OBB yako, utaingia kwenye 6 bin data, utaingia sehemu ya search engine hapo, utaandika kama nachoandika mimi hapo cha kusearch guys. Utaandika DD4C, utasearch hiyo 4C9 hiyo 94 hiyo, alafu utasearch, utaiona hiyo hapo mwisho inaishia na 8D. Hii version ninayotumia mimi ni version ya 4.0 4.1.2 ndio version. Ukishaicopy ile file utaipaste hapo, utaingia tena kwenye OBB yako, fuata maelekezo hayo hapo kwenye video guys, ni sio mwongeaji sana. So hakikisha una subscribe. Hatua ya kwanza, hakikisha una subscribe, una like video kama umeipenda, then una comment nini tulete au nini tufanye guys, then una share kwa marafiki na wao waipate video hii au vipi guys? Aya, fuatisha video kwa makini kabisa. Ni CC 94 hiyo. Unaona hapo unaenda taratibu kwa sababu unajua kila mtu inabidi aone, ndio maana naenda taratibu guys, au vipi? Then utaicopy, utaenda kuipaste pale nje. So guys, angalia kwa makini guys. Ingia tena. So guys, nasisitiza tena usisahau kusubscribe. Hapo utapata modi mbalimbali guys. Na wale wanaohitaji modi za Marco Polo wanicheck DM. Namba zangu zipo kwenye comment. Unakuja, unapokuja guys, sitoi modi bure kwa sababu modi nimenunua shilingi 7,000. Shilingi 7,500 mimi. So guys, ukija njoo na chochote kitu guys. So guys, hii video nitaiachia public, ila zipo nyingine nitaziweka private au vipi? Zipo nyingine nitaziweka private ambazo ukilipia hiyo shilingi 5,000 na kuadi kwenye group ambalo watakao kuwepo humo ni wale wanaojifunza kuedit hii OBB ya TZ ya BUS simulator Indonesia au vipi? Au wote wanaokuwepo humo wanakuwa wameshalipia, na humo nimo hizi video zilizowekwa private huku YouTube, nitakuwa nawapa wao linki, wanakuja kuziangalia hizi video au vipi? Kwa ambao hawajalipia hizi video wanakuwa hazioni. Kwa aliye subscribe atapata notification nimeupload video mpya, akija kuiplay anaona iko private, hawezi akaiona guys, au vipi? So baada ya kuzikopi zile zote utazitia, utarename and utaiweka kwenye faili moja. Hiyo tumeandika 00 test traffic. So utaziweka humo, then utaikopi hiyo faili, utakuja kuiweka kwenye folder ya download. Hapo mimi nimezitoa faili zote ili nisiwachanganye au vipi? Hii faili ya sexy bundle ndio ile kwenye zile faili mbili tulipokuwa tuna seti ile application ya kueditia tulizipaste, kuna hiyo na nyingine nimeifuta. So hiyo ilobaki hapo ndio ya muhimu.
Then nitakuja kufungua application yetu. Simu yangu mimi ni Infinix Smart 7 RAM 4 plus 3 4 plus 3 na ROM yake ni GB 64 au vipi? So utagusa hapo, ukigusa alama ya menu unakuja unagusa hiyo manager Taigeka. Kiingereza kigumu, mtanisamee. Then baada ya hapo utagusa vidoti vitatu. Baada ya kugusa vidoti vitatu utagusa Run Explorer sijui au unajua wengine hatujasoma guys, kwa Kiingereza kinakuwa kigumu. Utachagua Run Explorer, ita run hapo, utaiacha irun, usi click hiyo screen, click screen hapo inakata, so uta wait. So unapoangalia video hii hakikisha ume subscribe hapo, umegusa maneno mekundu hapo, wengine anakuwa ni meusi ameandikwa subscribe, gusa alama ya kengele, uweka notification all, uwe wa kwanza kupata taarifa kwamba tumeachia video mpya, unakuwa wa kwanza kuipata. So application itafunguka kama hivyo hapo, simu kidogo itageuka. Baada ya simu kugeuka, utagusa ile faili andiko access bundle imeandikwa 3.7. So hii application ilikuwa ni official kwa ajili ya 3.71. So ukigusa hiyo utachezesha, kuna hicho kama kiduara hapo. So then unakuja unagusa hii ya tatu, kisha ifungua open imeandikwa. Unaona? Ukigusa hiyo ukichezesha kiduara unachagua open hapo. Kidogo itaonekana mbali, ila so okay, wewe kwako hapo itaonekana karibu au vipi? Application itafunguka kama hivi, utaiacha iload guys. So hii application imesema ilikuwa ni official kwa 3.71, ila kuna vitu tumeongeza ambazo vina function kwenye hizi version nyingine, ila kidogo itakuwa inaganda. So itafunguka kama hivyo. Utagusa hapo alt. Ukigusa hapo alt, unaona kuna sehemu hapo kimeachia, kilikuwa cheusi kimeachia, kimeandikwa file. Yaani ni kama PC au kompyuta vile umeshika mouse. So ila hii kidogo una touch kwenye screen, uta click hicho kilichoandikwa file, utachagua open. Then utagusa hicho hapo kwenye kimshale kimeangalia juu. Then utachagua hiyo folder ya zero test traffic. Ukigusa hiyo ni ya kwanza hiyo. Ukija uchezesha hichi kiduara unachagua select au vipi, afu unagusa una click hapo ameandikwa sheet, unapakandamiza hapo, then unagusa hapo, unagusa na hii ya mwisho, afu unachagua open. Chagua open, unakuja hapo pa hiyo imeandikwa select all, ita select. Ikiselect all, utagusa mojawapo kati ya hizo. Ukigusa mojawapo, alafu kuna hivi vidude hapo unakuonesha hivi kwenye simu, unavigusa hicho, utagusa sasa cha mshale wa kuelekea chini. Ukigusa cha mshale wa kuelekea chini na utagusa tena mstari wa kuelekea juu. Simu zimetofautiana, kuna simu nyingine itaonyesha mshale unapanda na kushuka. So baada hapo utagusa hapo plug, utagusa export ping, italeta namna hiyo. Utachukua my computer hapo, yani kompyuta yangu. Baada hapo utachagua download, hiyo D ina maana download. Alafu utaingia kwenye zero traffic, utaminya okay. Baada ya kuminya okay, zitakuwa zinajitoa sasa picha, zinajichomoa humo kwenye hizo data au so baada zikimaliza hapo, utatoka utarudi kwenye ZArchiver. Fika kwenye ZArchiver, utafungua folder yako ya ile, utaingia, utazikuta hizo picha ziko hapo. So hapo nime open kwenye PicsArt, so isiwe kesi.
So uta open kwenye faili yako ya kufungulia picha yako yoyote unayoielewa wewe.
So hapo hizi skini za traffic zinafanana na zile tunazoweka kwenye kibamia.
Nitachagua hapo ya kwangu.
So mi hapa ili kuepuka kwanza kuedit edit, nitachukua zile za kwangu nitaziweka hapo. Hizi original nitazifuta,
So picha ndo hizi hapo. Wengi tunajua tunapo download game Play Store au wapi, kabla tujaweka mod yoyote tunakuwa tunapishana hizi gari.
au hizo nitazifuta, nitabaki nazo za kwangu. Hizo ziko nne, kuna Malesa, kuna Capricorn, kuna ABC na kuna burudani.
Hamna ambaye apishana hizi gari au vipi? So taenda
Baada ya kuzifuta hizi utazirename, utaziandikia HD na namba kwa 1 mpaka 4 hapo, kama hii hapa HD1.ping.
so ili kutoweka mambo mengi kuedit skin itaeleshana siku nyingine. Najua kuna video niliweka, so utaziedit.
Hakikisha picha unaiandika ping iwe ina ping ping. Ukiweka mfumo wa JPing au mfumo format yoyote ile ya picha hazitaonesha kule, ila ikiwa ina ping ndio inakubali, au vipi? Utazirename zote kama hivyo,
Utazirename zote. Baada ya kurename tutarudi kwenye application yetu. So baada ya kurudi kwenye application yetu ndipo tutaanza, utaikliki. So simu iliita hapo, so utaikliki moja hapo, utaanza na hiyo ya kwanza hapo, then unachagua plug, unachagua edit, kisha unachagua hapo load, unachagua picha yako hiyo. Tunaanza na hiyo picha ya kwanza, kisha unaminya open, unagusa hiyo okay hiyo, unagusa hapo, then unagusa fast, quality iwe fast. Okay, unagusa tena hiyo, unachukua inayofuata. Hakikisha unaangalia video kwa makini guys. So na hiyo unafanya kama mwanzo hiyo ya kwanza hiyo. So kama tulivyosema guys, kuja kupata hiyo APK, hii faili ya kutumia unalipia shilingi 5,000. Ukija staki story au vipi, staki sijui nini na nini baba, ukija pesa iwe mbele kama tai au vipi? Kwenye hii sitakuwa na huruma na mtu au vipi? Utakliki, utahakikisha hadi unazimaliza zote nne. So video imekuwa ndefu, wengi watachangama video ndefu. Hii video imekuwa ndefu kwa sababu yani inabidi niongee, niende kwa vitendo na maneno, kwa sababu wengi hawajui. Ila video zinazofuata kwa sababu wengi watakuwa wameshaiona, itakuwa ni simple kwao. Tutaenda kwa vitendo tu, mtu anaona vitendo tu ilivyoenda, hamna kuongea, tunaweka tu muziki fulani kwa mbali au vipi? So hapa tumemaliza zote, tutagusa okay. So baada ya kugusa okay, tuzisubiri sasa, maana naona hapo hazijaingia zote.
Mpaka ziingie zote. So huku tunazisubiri hizo, twende hapo. Unaona bado mbili hazijaingia hizi hapa chini, huo unasoma hapo chini hapo pachola hapo. Kwa mfano ananiandikia mbili task, kazi mbili, na huko sijui mbili bado hazijamalizika. Umeona, kwa kuna mbili bado hazijaisha. Kwa data mbili hapo tayari zimeshawaskini, bado mbili. So guys, kazi hii ina changamoto zake, so unaweza ukafika hatua ya mwisho ukakuta zimekata zote au vipi? So kikubwa ni kuwa mvumilivu. So tuzisubiri. So huku tunasubiri hizo mbili, unakuja unagusa ile faili, unagusa apply and save all, itakuja hivyo, utagusa hapo save, then utagusa tena save. Hapo tunasubiri hizo mbili tu, ni hizo mbili ndio tunazisubiri. So hapo unaona zimeshamalizika, utagusa hapo then save all, moja, mbili. Baada hapo zikishaisha, unakuja unarudi tena kwenye ZArchiver. Unaona hapo kuna hizo zimeandikwa mod, kuna hizi mwisho zimeandikwa mod hizi data, kuna hiyo na hiyo. So kwa mfano hiyo CC, kuna hizo nyingine tayari nimeshazirename. Kwa mfano hii DDNC ukiangalia hizo mbili, kuna nyingine mbili zimeandikwa mwishoni mod. So kwa mfano hiyo CC 94 kuna hiyo haina mod, haijaandikwa mod, kwa hiyo hiyo ndo original tunaifuta, unaifuta ile original au vipi? Tuelewane hapo, unaifuta hiyo original, unakuja na hii DD4C, kuna hii haina modi, unaifuta, nabaki hizo zenye modi, unazirename, unaikandamiza, unachagua rename, unafuta hicho kimstari na neno modi, unachukua na nyingine hivyo hivyo, zote unafanya hivyo hivyo. Sema hizo nyingine nilikuwa nimeshazirename. Baada ya hapo unarudi tena kwenye ile application, zingatia hapo. Baada ya kurudi kwenye application utachagua hapo, utagusa hapo faili, unakuja unagusa open. Baada ya open itafunguka, itakuja hapa, utaselect hizi hapa zote hizi zilizo nne, utagusa open. Hapo unakuja ili uzihakikishe. Utagusa plug, uta export ping hizi hapo tuna export ping au vipi? Ukisha export ping unakuta hizi hapa, hiyo malesa malesa, hiyo Capricorn Capricorn, hiyo ABC ABC, hiyo hivyo zile zinakuja. Baada hapo unaingia tena kwenye, unarudi tena kwenye ZArchiver, unaingia Android, unaingia OBB, unaifungua Z8 OBB yako, utagusa hapo, unaingia pale kwenye download, kwenye OBB test, unazimaki hizi nne afu unaziadi. Baada ya kuziadi utaenda kuplay game.
So uta play kwa mfano hapo nimeiona Malesa imepita hapo.
Wewe Badimani, Badimani. Afu ndo kare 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 niliko kagongea kare kare kaninambia kanataka bia na mimi sikusita kanunulia kanajifanya kamjin kare kananichuna badman kare kametoroka kantin kare katoto santin tin kare kanichune tu kanichune kazi vune tu kazi vune tutakutana kule tu kule kule utakaongeza tena kanipune tutakutana ghetto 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 shokari ghetto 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 tutakutana ghetto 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 shokari ghetto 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 ghetto.
Kuna kademu kamejichanganya, kamejifanya kananimanya, katoto fani vikatukunyema, uko nyuma kana nyama nyama, eti kanataka ofa ya savana, wakati mimi nashindiaga mabanana, oya machizi boti.